Hakuna wa kufanana naye.
Hakuna wa kulingana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Hakuna wa kufanana na Yahweh.
Hakuna wa kufanana naye.
Yeye ni Bwana.
Kitabu cha 2 Corinthians chapter number 9 from verse 6 to 12. Tasoma kwa Kiswahili. Lakini nasema neno hili, apendaye haba atavuna haba, apendaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote, mpate kuzidi sana katika kila tendo jema, kama ilivyoandikwa, ametapanya, amewapa maskini, haki yake yakaa milele. Na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzizidisha. Naye atayaongeza mazao ya haki yenu, mkitajirishwa katika vitu vyote, mpate kuwa na ukarimu wote umpatiao Mungu shukurani kwa kazi yenu. 12. Maana utumishi wa huduma hii hauwatimizii watakatifu riziki walizopungukiwa tu, bali huzidi sana kuwa na faida kwa shukurani nyingi apewazo Mungu. Mungu alibariki neno lake.
Na leo tuko katika kupiga hatua kwa kuiendeleza, kuishughulikia kazi ya Mungu kwa ukarimu na kwa furaha. Applying faith by supporting God's work cheerfully. Na leo asubuhi nilikumbushwa kupitia redio tabia ya wazee wetu ambao walikuwa wakishirikiana kwa kufikiana kwa msaada ama fellowship, ushirika. Wakati niligrow nilikuta wazazi wakichinja kondoo, ng'ombe, mbuzi. Kuna sehemu ya nyama Kalenjin kekure kustabasis nekikikoitoi kekoni jirani. Hiyo ilikuwa ni ya ushirika ili tuwe pamoja. Kus, just a small piece. Na ukiita akuje, utampa hiyo kus na kuongeza sehemu nyingine ya nyama for fellowship. Na hata kwa maandiko leo tunasoma mahali iko kwa vitendo kabisa, very practical in scripture. Katika Wakorintho hii wa pili mlango wa 9 kuanzia hiyo kifungu cha 6 hadi 12, ni wakati Yerusalemu walikuwa na shida ya njaa, chakula ilikosekana, na viongozi wakiongozwa na Paulo wakasihi makanisa ya Makedonia kwamba muchange, muandae kupeleka msaada huko Jerusalem, maana kuna shida, kuna njaa ambayo ilikumba watu wakaaji wa mji ule. Na maandiko inasema ya kwamba ukipeana kidogo utapewa kidogo, ukipeana kubwa utapewa kubwa vile vile. So hiyo ya watu wetu, hata niliuliza Reverend walikuwa wakifanya pia katika culture yao. Hiyo goose ukipeana full utapewa full gusta mzima. Ukikawa katikati bas sawa tu, haina demand hiyo, unapeana na unapewa pia, lakini sasa haiko. Tomi goose hizo bichu hakuna. Leo tunaenda butchery, kila mtu anategemea pesa zake, but the fellowship itself is very important. Maana yake tunashirikiana.
Hata Biblia tutasoma tu kuna ushirika, fellowship, ili tuwe pamoja wakati wa mazuri pamoja, wakati wa mabaya na magumu ni pamoja pia, pamoja pia. So neno la Mungu katika mstari ya 6 ikasema, kumbukeni, apandaye kidogo huvuna kidogo, apandaye kwa wingi huvuna kwa wingi. Practical inatendeka. So wewe ukipanda kabungui utavuna ya kabungui, si ndio? Ukipanda shamba eka kwenda mbele, si utavuna mingi na utapata ya kutosha jamii na majirani na wapita njia. Na hiyo fellowship ambayo ilikuwa ikiendelea zama zile, hata wakati wageni wanapita, because of course there was no insecurity, watu wanapita compound nje, wanaenda pande hii pande hii. Kama kuna maziwa, watu walikuwa wanaposema saidia maji kidogo nikunywe, anaambia kuja tu keti hapo, si kwa nyumba, anaketi tu hapo nje na anapewa maziwa badala ya maji, na huyo mtu anaenda mbali akiwa na nguvu. That was fellowship. And in the Bible pia imenikumbusha ya kwamba please Christians, let us be practical, because the Bible is clearly stipulating that we be practical. So swali ni sisi tuko katika hali gani kwa kufanya kazi ya Mungu? Tuko pamoja, tuko mahali sawa, tumejiweka sawa, tuko kwa mahali sawa. Wachezaji wa mpira na wachezaji wengine wala wanakimbia wanakaa katika strategic position ili ufanye kazi. Wachezaji wa mpira wamewekwa, wanakaa kiwanja yote ili mpira iwe sawa. Na hata wakimbiaji kuna laini ya kila moja ambayo lazima uchunge. So sisi swali ni tuko katika kiwango hicho, set up in a strategic position ya kufanya kazi ya Mungu. Kadri ya uwezo wako, kadri ya baraka zako, are you set up in a position of doing God's work in your own position? Nilihudhuria mkutano ya kina ya wazee wa North Rift zama zile, na mzee mmoja akasema ikifika wakati huu wa kuvuna mahindi, saa hii sehemu ya Uasin Gishu, Trans Nzoia wanakaribia kuvuna mahindi. Mahindi ikisha kuja store, vita inaanza kwa jamii. Tupeane fungu la 10 kiasi gani? Kama ni gunia 110 kwa kimaandiko inatoka. Sasa vita inakuja pengine kati ya mama na mzee kusema tupeane 10 ama 5 ama chini. Mambo mzee mmoja akasimama kwa mkutano kubwa na kusema sasa hapo vita inaanza. Pengine watoto nasema ai, sasa mkipeana 10 na school fees je, na ile na ile. So sasa tug of war inaanza. Mzee huyu akasema. So na hiyo vita ingali tu inatuandama kama watu kwa ajili ya huduma ya Mungu. Sasa kupeana fungu la 10 kamili vile maandiko inasema si rahisi, wapendwa wangu. Ni kweli uongo? Kweli urongo? Si rahisi. Unaona, ukifungua kitabu mzima from January, December, kuna open spaces kidogo kidogo. Sioni vita jameni. It is war, it's not easy. So the Bible is very clear ya kwamba tutoe kwa njia ya namna gani. Na upande wa Mungu, kwa position ya Mungu, ako tayari, amejipanga, maana alitoa mwana wake wa pekee Yesu awe zawadi kwetu, awe atuokoe, akae akuje kwa niaba yetu msalabani. Sisi tungeenda msalaba kunyongwa, lakini Mungu akasema hapana, natuma mwana wangu wa pekee akae in your place. Si ametimiza? Na angali anatimiza, anatupatia afya mpaka siku ile tutaondoka duniani, vile tunajua Anatupatia mali na kadhalika. So Mungu katika mstari ya 8 sehemu ya kwanza inasema, verse 8a inasema Mungu anaweza kuwapeni ninyi zaidi ya yale mnayohitaji, mpate daima kuwa na kila kitu mnachohitaji, na hivyo mzidi kusaidia katika kila kazi njema, kila kazi njema, kazi njema, kazi ya umishonari, kazi ya kusaidia wanaohitaji hapa na pale, kazi njema. So Mungu ako in his own good position ya kutupatia yale tunayohitaji, na anatupatia kuzidi. B, sehemu ya B nimesoma yote. Anatupatia mpaka imwagike, until it is overflow, imejaa, inaendelea kujaa. Alafu moja tena nilipokuwa nisikia redio, especially Kass Kweyanet, kama wewe ni msikilizaji wa Kass Kweyanet, mzee mmoja akasema, nilipokuwa mwanafunzi nikatoka shule nikielekea nyumbani, kufika sanda fulani, mama mmoja akaniona, akaniita, akasema kuja, akilia. Nini mama? Mtoto anahitaji damu. Hospitali wanasema lete damu apewe mtoto. So mwanangu kuja saidia tupee mtoto damu. Huyo mzee kijana akiwa shuleni akaenda kupeana damu. Na leo hii akasema ninakumbukwa na huyo mama. Biblia akasema katika mstari ya 9, hebu soma vile ni quotation ya kutoka Agano la Kale. Kama yasemavyo maandiko matakatifu, yeye hutoa kwa ukarimu kuwapa maskini, wema wake wadumu milele. Anakumbukwa, is remembered forever. So huyo mzee akasema ningali nakumbukwa na huyo mama. Yule mtoto amekuwa mtu mzima amejiendea, lakini mama anakumbuka huyu mzee alipeana nini? Damu kwa ajili ya uzima wa huyu mtoto. Sasa tunajua damu isipopatikana kuondoka ni hapo hapo. Na mara kwa mara tunaitwa tupeane damu. Na mimi nimekuwa champion ya hiyo kupeana damu mpaka sasa nimekatazwa kwa umri yangu, sema hapana, just rest, hiyo inatosha. So lakini napenda kupeana. Hata wewe peana damu kwa wakati wako. So maandiko haya, ndugu zangu, dada zangu, watoto wangu, wajukuu, ni very practical na ni sisi kutenda, maana Mungu yuko mahali pa kutenda. Ingine Mungu anasema nitakupatia mahitaji yako kamili mpaka ipite, na hata ataongeza resources. Ukisoma kwa hiyo maandiko, atakuongezea resources ya income, ile unafanya kazi yako, unapofanya hii inafaulu. Kwa nini tunasema mipaka ipanuliwe? Mipaka hiyo ya kupanuliwa ni resources. Upewe hii inaendelea, upewe hii inaendelea, inabarikiwa, maana unapeana, unapeana. Na response kutoka wale wanapewa mahitaji ni kwamba watashukuru Mungu, na wewe utakuwa njia, channel of giving generously, channel of giving generously. Kama umepewa hiyo talenta ya kupeana, unakuwa pipe, unakuwa njia ya kupeana kila wakati. Na wale watasema asante kwa Mungu. Hata wasio wa Kristo watasema asante kwa Mungu, huyu abarikiwe, wewe ubarikiwe, maana umenisaidia. Wakati watu ambao sio wa Kristo wanasema na Mungu akubariki, Mungu atakubariki kweli, atakubariki kabisa. Hiyo msemo haiendi bure, haiendi bure. Na kila siku watakuwa wakisema asante Mungu kwa furaha, asante Mungu kwa furaha. So mambo mawili, kupeana inaleta furaha, inaleta nguvu. Wewe ukipeana inakupatia furaha na inakupatia nini? Nguvu ya kuendelea. Jambo la pili, Ni ya kwamba Wakristo wanapeana kwa ukarimu kwa ajili ya ushirika. Hebu tusome maandiko haya nikimaliza. Wafalme wa Kwanza mlango wa 8. First Kings chapter 8 verse 62. First Kings chapter 8 verse 52, 62 hadi 66. Tuone ushirika ambayo Sulemani pamoja na baba yake Daudi walishirikiana kwa ajili ya kubariki kazi ya Mungu, hekalu kuwekwa wakfu. Kisha Mfalme Solomoni na Waisraeli wote walikuwa pamoja naye walimtolea Mwenyezi Mungu tambiko. Naye Solomoni alimtolea Mwenyezi Mungu tambiko za sawati. Ona hiyo ng'ombe, hiyo sawati. Ng'ombe 22,000 na kondoo 120,000. Hivyo ndivyo mfalme na watu wote wa Israeli walivyoiweka wakfu nyumba ya Mwenyezi Mungu. Siku hiyo hiyo mfalme aliiweka wakfu sehemu ya katikati ya ua uliokuwa mbele ya nyumba ya Mwenyezi Mungu, kwani hapo ndipo alipotolea sadaka za kuteketezwa, sadaka za nafaka na mafuta ya sadaka za amani, kwa sababu ile madhabahu ya shaba haikutosha sadaka hiyo yote. Naye Sulemani ama Solomoni kwa muda wa siku 7 na siku ya 7, yaani kwa siku 14, alifanya sikukuu pamoja na Waisraeli wote, nao walitoka tangu kiingilio cha Hamathi hadi mto wa Misri. Katika siku ya 8 Solomoni aliwaaga watu na wakamtakia baraka mfalme, wakaenda kwao wakishangilia na kufurahia kwa sababu ya wema ambao Mwenyezi Mungu aliuonesha kwa Daudi mtumishi wake na kwa watu wake Israeli. Ilikuwa ni siku ya furaha, siku ya sherehe, siku ya kushirikiana, fellowship kwa siku 7. The whole complete week Waisraeli walishirikiana kwa ajili ya kazi ya Mungu. Ukisoma maandiko haya, uende ujisomee Zaburi 19 mstari ya 8, Methali 15:23, Zaburi tena 21, 25 hadi 27 inaonyesha kutoa kwa ukarimu. So wenzangu, imani yetu itaongezeka tukiongeza kutoa kwetu. Tunapoelekea sasa kutembelea missionary, hiyo ni practical part vile maandiko inavyosema. Sehemu hii tuna furaha, baraka ya kunyeshewa mvua ya kutosha mpaka imefurika until it is overflow. Sehemu nyingine ya Kenya tunasikia hawana mvua, ambao wangehitaji kupanda chakula cha hata miezi 3, 2, halafu wapate chakula. Na sisi je, ambao friends, tuombe Mungu sana tushinde hii vita kwa imani ya kupeana kwa ukarimu na kwa furaha, ili tupate nguvu ya kuweza kuendelea. Situbarikiwe na hiyo motivation ya maandiko ya kwamba tupeane kwa ukarimu. Mfalme na Waisraeli, hiyo ng'ombe kondoo hiyo ilikuwa ya ushirika na ilimpendeza Mungu na watu walifurahi, walichinja na wakasherekea kwa jina la Mungu ya Israeli. So tukumbuke tunapoomba kuombea sehemu hizi ambayo hayana mvua, tuambie Mungu utuwezeshe pia mpango iweze kufikia wale ambao hawana chakula. Chakula ni ya kwanza, halafu ingine ifuate, nguo na kadhalika. Tunajua ya kwamba tumbo ni urafiki.
Kale tilya mo. Okay? So wale hawana chakula, ukipatia chakula kwanza atakumbuka baadaye, sijui kama iko nguo ama hakuna, hiyo ni baadaye, lakini jambo la kwanza ni chakula. So Mungu anapendeza sana tukikumbuka wale hawana chakula. Wale hawana chakula. Chakula ni the first need ya binadamu. Wakati tunaomba Mungu inyeshe ni tupate chakula, ng'ombe apate chakula, halafu sasa mambo mengine baadaye. Kanisa, wacha Mungu atusaidie tuongeze imani yetu iongezeke kupitia kupeana, ili tupate furaha na tupate nguvu na tupate kubarikiwa. Na tuombe. Baba Mwenyezi Mungu, na aja mbele yako nikisema wewe Mungu ni wa huruma, wewe Mungu ni wa rehema, unatujali sana na umetupatia sehemu yetu ya kujali wengine na kujali huduma kwa watu wako na kazi zako kanisani. Mwenyezi Mungu, tusamehe tusipofikia mahali wewe Mungu ungetutarajia tufike, ili baraka zako zituandame tuondokapo na turudipo katika miji yetu. Uwe pamoja nasi, uwe pamoja na wamishonari mahali waliko, wanapo pelekea watu wako injili ya uzima ya milele, uwe pamoja na wao. Wale tunakumbuka kama Koros na wengine, Mungu uwe pamoja na wao, maana tunaomba kwa jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen. Asanteni sana.
Mimi hapa ninakushukuru Mungu uliyeniokoa toka dhambi, kwa huruma zako za ajabu ukanitoa kwenye tope na mauti. Mimi niliyepotea njia nikawa wa shetani, hivyo sina